Nyinyi mmesikia hii habari kwamba mimi ni bishop ya Bungoma? Mmesikia habari? Mmesikia kwamba vile gavana wetu Ken Lusaka anastaafu na kurudi nyumbani hapa na kwenda kufanya kazi nyingine ya serikali? Nyinyi mnaona hii kazi ya gavana mimi natosha ama sitoshi? Mimi natosha? Wale wa kusema nione kwa mkono, wale wa kusema mimi natosha, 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 natosha. Ndio tunyoroshe kazi, si ndio? Mimi wakati mtanipatia nafasi ya kuwa gavana ya Bungoma, kama ni hospitali, nitaunda hospitali, utakuwa ukienda hospitali kutibiwa, hata kama ni dispensary, ukitibiwa na uambiwe umepona, unawaambia siwezi enda nyumbani saa hii, wacha nilale hapa siku mbili siku tatu, nitaenda baadaye nyumbani. Kwa sababu tutakuwa tumeunda ile hospitali, utakuwa ukifika pale ndani, vile wakaguzi wanaanza kukuhudumia, unaona matumaini kwamba wewe utapona. Hospitali ya saa hii huku kwetu, hata kama wewe ni mgonjwa ukipeleka kutibiwa hapo, ukifika hapo unasema nipeleke nirudishe tu nyumbani, nikonjekee tu nyumbani. Hospitali madawa hakuna. Ukifika pale kutibiwa na daktari, daktari mwenyewe anakaa kama mwenye anahitaji matibabu. Sasa kama daktari mwenyewe anakaa kama mwenye anahitaji matibabu, atatibu wewe kweli? Mimi nikiwa gavana ya Bungoma, kama utapelekwa hospitali, kama umepata ajali, umepelekwa hospitali, nisemekane kwa hiyo hospitali, hata kama ni dispensary, ndio utibiwe mpaka ukuwe na CT scan ama mpaka upigwe x-ray. Si biashara ya mgonjwa na mwenye kumpeleka ya kutafuta mahali atapigwa CT scan, mahali atafanyiwa x-ray. Kama x-ray Mahonge dispensary hakuna, hiyo hospitali tutakuwa tumenunua ambulance, daktari anakuweka kwa ambulance, akupeleke Webuye, upigwe CT scan, upigwe x-ray, ndio urudishwe uendelee kutibiwa. Saa hii ukifika hospitali umeanguka na pikipiki, umevunjika mguu, daktari anakuambia ajenda Dreamland upigwe picha. Alafu sasa wewe unahangaika kwa pikipiki kutafuta kupigwa picha. Mimi nikikuwa gavana ya Bungoma, maneno hiyo yote itakuwa imesahaulika. Itakuwa ni kufanya kazi ya kutetea watu yetu ili watu wetu wakuwe sawa sawa. Si mtaniunga mkono? Nikuwe gavana ya Bungoma mapema asubuhi, si ndio? Wale wa kuniunga nione kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono.